Sina kazi yoyote,
Kwa hiyo watoto wanakula aje?
yaani wanakula tu kwa kulomba tu.
Ya viongozi batusaidie, sawa abo batoto sawa, sina namna ya kubasomesha, lakini bakinisaidia tabatia ku masomo, wanaendelea kusoma.
Waambia wanisaidie nione kama naweza toka humu. Bafanye Mungu abasaidie, banisaidie nitoke humu.
Na pesa inakosekana.
PEAPED, sauti ya wanyonge, ni mpango ambao unahusika na kubadilishana fikra pamoja na kutoa msaada kwa wasiojiweza, wajane, mayatima, wale ambao wapo katika hali ya kukata tamaa. Mazumuni ya mpango huu ni kutaka kufikisha sauti za wanyonge, sauti za hawa wasiojiweza kwako wewe ambao unaangalia video hii, ambaye pia tunaamini kwamba una moyo wa kusaidia. Dola yako moja inaweza kumpa faraja mjane huyu, mgonjwa huyu, ambaye unaweza kumsaidia kupitia dola yako moja ya sukari, majani chai, japo uji wa kumpa faraja kwa siku moja, kwa sababu hawa wanaishi bila kuwa na matumaini, wanaishi muda wote kwa kukata tamaa. Ungana nasi kupitia shirika letu la AC Company chini ya udhamini ya uongozi wa AC Company Faith in Tomorrow. Tupe dola yako moja, tupe msaada wako, tutaufikisha kwa hawa walengwa.
Ujambo na karibu mtazamaji mpenzi wa AC Company TV ambao ni chaguo la wengi kutoka kwenye kitengo maalum cha AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Upo nami Nicole Bora na upande wa pili wa kamera amesimama Akanako ambaye anafanya vitu kuwa sawa na ili kwamba viweze kufikia mahali ulipo. Hapa ni jijini Uvira DRC. Utaenda kuungana nami katika kipindi chetu, kipindi chako kipendelevu cha PEAPED Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho tunakifanya mara kwa mara ili kuweza kuwaliwaza wanyonge, kuweza kufikisha sauti zao ngazi za juu, ili kwamba viongozi waweze kujua na kuona namna gani wanyonge hawa wanahitaji msaada kutoka kwao. Basi utaungana nami. Kabla ya yote, acha kwanza tupate matangazo upande wa pili. Na mpenzi mtazamaji, tunarudi tena kama hivi, kama nilivyokuambia, nikukumbushe kuwa hii ni AC Company TV na nikujuze kuwa kipindi hichi kimeandaliwa na shirika nzima la AC Company pamoja na mkurugenzi wao ili kwamba kuweza kuwaona wanyonge hawa, kufanya nao mahojiano na ili kwamba tuweze kufikisha sauti zao kwa ngazi za juu. Hatukuja bure, tumekuja na kidogo ambayo mkurugenzi wa AC Company na kamati yake imeandaa ili kuweza kuwaliwaza wanyonge hawa. Tumekuja na ile sukari kidogo ili kwamba waweze kupata moyo na kukumbuka kuwa mashirika ambazo zipo hapa jijini Uvira zinaendelea kuwakumbuka siku hadi siku ili kwamba kuweza kuwaliwaza. Utakuwa nami katika kipindi hichi. Hapa tuko nje kidogo ya Uvira, kijiji cha Kagando, barabara ya 13, na tupo kwenye hospitali ya Kagando ambapo naona tupo ya Centre Medical Moderne Barwan. Tutaenda humo ndani kuweza kuwaona wagonjwa wako humo, tutaenda kuwasikia na kujua mengi kutoka kwao. Basi ungana nami katika kipindi hichi. Ndio wa mama, kama mnavyotuona hapa mbele yenu, sisi ni shirika ya AC Company TV, tunatumikia na mianda, na mnatuona hapa ni sababu mkurugenzi ametutuma kwenu kuja kuwaona na kufanya mazungumzo kidogo na nyinyi ili kwamba kuweza kuwasikia na kujua ni hali gani mnaopitia, msaada wenu ambayo mnahitaji viongozi wawasaidie ni gani. Ndio maana tuko hapa kwa siku ya leo. Tumekuja hapa ili kuweza kusikia hivi vitu vyote na hatukuja mikono wazi. Kiongozi aliona ni bora kuja kuongea na nyinyi na kuisha kuongea na nyinyi, tunawaachia ile kidogo ambayo yenye alitupatia ili kuweza kuwaliwaza. Kama unavyojua, hauwezi ukakuja kuona mtu mikono bure, mikono mitupu hailambwi. Ndio hivyo, mwenye anakupatia kidogo leo atakupatia ya mingi baadaye. Kumbe ndio maana tuko hapa ili kuweza kuwasikia na kuongea na nyinyi. Tunaomba support yenu na tunaomba umakini wenu. Tuko hapa na tutaenda kufanya ile ambayo imetuleta hivi karibuni.
Jambo sana mama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Furaha Makinguza Florence.
Furaha Makinguza Florence. Ni una mume?
Hapana, mimi ni mjane.
Wewe ni mjane.
Ndiyo.
Na kwa sasa una watoto wangapi?
Na watoto wa sita.
Watoto wa sita. Ni namna gani ambapo unaishi na watoto hao? Je, wanasoma?
Hapana mama.
Watoto
Watoto deku baba akufe hawayasoma juu na mimi sina kazi. Naishi tu pale vile na watoto bila hata kitegemeo moya.
ni namna gani ambapo unafikia kuwalisha hao watoto na wewe mwenyewe?
Mimi nalima.
Unalima.
Ndiyo.
Ndio. Na wewe kama wewe, viongozi wanaokusikia muda na nyakati za sasa, unaweza kuwaambia nini na unahitaji nini kutoka kwao?
Kutoka kwa viongozi vikuu ambao wamekuja kutuangalia, nitaweza nikawasiplie sana watusaidie sisi wamama wa hapa Oraki. Hatuna kazi, hatuna chochote. Kati yetu pako walimaji, pako wafugaji, pako wenyewe wanachuuza, lakini hawana cha kuanzia. Maana juu aanzie pale juu mtoto aende kwa masomo, mtoto apate uniforme, mtoto akule, hana ile mwanzio. Tulikuwa tunalomba nani mfadhili wetu atusaidie sana, atupatie mwanzilishi kianzio kia kusema tunasie tusaidie watoto.
Kama unavyosikia mpenzi mtazamaji wa AC Company, mwanamama huyu anaomba sapoti yenu na unaweza kusikia ni nini ambacho anahitaji. Sasa mwanamama huyu ambaye mkurugenzi ambaye amejitolea ili kwamba muweze kupata chai kwa siku ya leo, unamwambia nini?
Mimi nashukuru sana zaidi sababu kwanza kwa siku ya leo sikuwa na vitu vya kukula. Niko na unga nyumbani, lakini sikukuwa na kitu ya kukikulisha. Lakini kwa saa hizi nataka kimbia kunyumba nitie bumakuni makuni pale kujiko, batoto wakoroge bui na mchana wa leo uendeke salama. Asante sana, tunashukuru sana. Aendelee vile.
Kama unavyosikia mkurugenzi wa AC Company, mwanamama huyu anatoa shukurani zake sana na kusema kwamba yule anayempatia kidogo leo atampa nyingi kesho.
Kesho.
Kwa majina unaitwa nani?
Mwangaza Kabwe.
Mwangaza Kabwe. Una watoto au una mume?
Na watoto na mtoto sina mume.
Una watoto wangapi?
Watano.
Watoto watano. Wanasoma?
Wanasoma lakini hii mwaka wa kusoma juu hakuna makuta na hakuna kuwalipia, hakuna kufanya nini, na wanashimama watasoma.
Na unafanya nini ili kwamba watoto hao waweze kupata chakula?
Mimi sina kazi yoyote.
Kwa hiyo watoto wanakula aje?
Yaani wanakula tu kwa kulomba tu.
Kwa kulomba.
Ndio.
Kulomba mtaani, barabarani, masokoni.
Barabarani, sokoni, mtaani ndio vile wanaishi maisha yao.
Kama unavyosikia mpenzi mtazamaji, ye watoto wake wanaishi kwa kulomba mtaani, sokoni, wanaomba chakula. Kwa hiyo viongozi wetu waweze kusikia na kujua ni hali gani ambayo mwanamama huyu anayopitia. Sasa mwanamama, nadhani kwa siku ya leo umepata msaada kidogo, umejisikiaje?
Hapa hivi nimeshukuru sana kuona kisi watoto wangu wanapata hiyo nusu, kisha hapa masaa 6 watakoroga bui na wanashinda hivyo na mpaka kisi utaingia.
Kwa hiyo mkurugenzi wa AC Company ambaye amejitolea kufanya hiki kitu, unamwambia nini?
Namwambia anisaidie sana tena sana kwa makuta kama kawaida tu sana.
Na kwa hali hii ya siku ya leo unamwambia nini kuhusu hiki ambacho amefanya kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo natoa shukurani kwa gisi amenisaidia.
Naitwa Rosa Mawazo.
Unaitwa Rosa Mawazo. Una watoto wangapi?
Nina watoto 7.
Watoto 7. Na kwa sasa una mume?
Sina mume, niko mjane.
Kwa hiyo wewe ni mjane. Na kwa sasa unaishi wapi? Kwa mwanao unaishi wapi?
Naishi kwa mkwe yangu na mkwe yangu ni kipofu, haonaki.
Yaani unaishi kwa mkwe wako na mkwe wako ni kipofu. Kwa hiyo unaishi je na mkwe wako?
Mie na mkwe yangu naishi tu, nikipata mfano naenda natafuta mayani, nasuka mulago, ile mulago kama bananihuzia hayo, natafuta kama ni bunga, kama ni kitu gani, tunatafuta sawa sombe kumashamba ya watu tunakula.
Na mkwe wako huyo anafanya kazi gani?
Mkwe yangu hana chochote anafanya, ni kuzunguruka zunguruka tu, iko na romba romba, banamtukana bakumupatia vya vile.
Kama unavyosikia mpenzi mtazamaji wa AC Company, mwanamama huyu ana kazi ya kusuka virago, na ili kwamba aweze kupata na kile kitu kidogo cha kuweka mdomoni, na mkwewe pia ni kipofu, naye pia hana kazi, ni kazi ya kushindana na zurura mtaani ili kuweza kuangalia kwamba anaweza kupata ile kidogo ili kuendeleza amo familia yake. Na unawaambia nini viongozi ambao wanatusikiliza muda kama na huu?
Naambia viongozi batusaidie, sawa abo batoto sawa, sina namna ya kubasomesha, lakini bakinisaidia tabatia ku masomo, wanaendelea kusoma.
Na kwa mkurugenzi wa AC Company ambaye amefanya hii tendo kwa siku ya leo ili kuweza kuwaliwaza, unaenda kumwambia nini?
Namwambia Mungu amubariki na muzidishie na muongezee hekima kusudi endelee kutuwaza na kutufikiri gisa atasaidia bajane na wayatima. Mungu amubariki.
Nadhani mkurugenzi wa AC Company amesikia mibaraka hii ambayo imetoka kwa mwanamama huu. Nadhani Mungu atatenda jambo ili siku nyingine uweze kupata ile kidogo. Anayekupa kidogo leo atakupa mingi kesho.
Kesho atanipa mingi.
Kwa majina unaitwa nani?
Matimani Esperance.
Matimani Esperance. Una mume
Sina bwana.
na una watoto wangapi?
Mtoto mwana nilikuwa na kijana mmoja alikufa na acha watoto hivi nao mpaka hivi ndio mimi nasumbuka. Hii miguu ndio inanisumbua. Sitoka pale kunyumba. Mimi nashindaka tu pale kunyumba hivi niko nalishiwa tu saa kitoto cha ndege.
Yaani hauna mume kwa sasa, wewe ni mjane na umebahatika kuzaa mtoto mmoja.
Niko mjane umoja na mtoto mmoja naye alikufa. Anaacha naye watoto.
Na huyo mtoto ambao umezaa naye ameshafariki na ameacha watoto wangapi?
Amesha fariki. Watano, banamuke, mwanamke mwana, banaume baini.
Na hao watoto kwa sasa wanaishi wapi, sehemu gani?
Wanaishi Bukavu, Bukavu na bana nyumba, manyumba za kupanga hapa na hapa, balisha bambia toke, hapa na hapa balisha bambia toke, ndio maisha ya kuhangaika.
Sasa mwanamama, tumekukuta hapa hospitali, sijui una muda gani huko hapa hospitali?
Ni Jumatatu ndio nishamaliza.
Na ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa gani?
Magonjwa yenyewe yananisumbua hapa. Hii mguru hii na hii mwili yote kuruma. Hii mguru sitembe yake na hii mguru. Kwanja hii mguru hivi. Sitembe yake ilishakuwa mlemavu. Na hii macho na ili chomoya yonake. Hii mwili ilishafungana kuna bakia tu hii. Ndio iko naona hivi kamwangaza kadogo.
Sasa mwanamama, na toka ulipofika hapa hospitali umeshapata matibabu, umeshapona au umeshapona ila unakosa pesa ya kutoka hospitali?
Siyapona na pesa inakosekana.
Na hiyo pesa umelombwa pesa ngapi?
Hivi alinilomba baba wa watu alinilomba 80 dolari. Nishalipa matu makumi hiyo mbili, kuna bakia 60.
20. Na kwa sasa unaishi aje kupata chakula angalau?
Kupata chakula pale kwenye niko ni pale kwa mloko yangu, bakipiga tunakula na kama hawapate tunalala vile.
Na kwa siku ya leo mkurugenzi wa AC Company kama nilivyokuambia, pamoja na timu lake nzima wamekuletea ile chai kidogo ili kuweza kukuliwaza na kuweza kusogeza siku mbele, ili kwamba asubuhi unakuwa unapata ile sukari, unakoroga hata chai unakunywa. Na njoo hii hapa ambayo mkurugenzi amekuletea kwa siku ya leo.
Yes. Merci mama, Mungu awabariki. Asante.
Na sasa mama, huyo mkurugenzi ambaye amekupa hiki kitu kwa siku ya leo unakwenda kumwambia nini?
Namwambia hivi na shukurani kwake. Mungu ambariki. Naendelee tu kunihudumia sababu niko mbali sana. Niko mbali na maisha. Sina kwenye mimi nasimamia. Hivi niko hapa na njoo vile unaniona. Na wale wajukuru wangu nao hakuna kwenye wanasimamia. Nabo vile vile.
Na kwa viongozi ambao wanatusikiliza na ambao wanatuona, mimi nawapa muda kama na huu, unawaambia nini na unahitaji nini kutoka kwao?
Kutoka kwao banaweza nisaidia hata na nusu ya pesa basi ya kunisaidia kusudi nitoke hospitali nimalize ile deni ya mganga.
Mimi niko hapa napondekana, sitoke nje mpaka bekile iko pale tangia jana ilinishinda mara kutoa nje.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bya Muntu Janine.
Bya mtu Janine. Una watoto wangapi?
Niko na watoto baikulu bawili baine na mama. Basi
Haukubahatika kuzaa?
nilizala watoto 8, bengine bakakufa, nikabakiana huyo mmoja
Mmoja. Na baba mzazi wa watoto bado angali hai?
alikufa.
Kwa hiyo wewe ni mjane.
Sina bwana hata.
Na mwanamama, nadhani tumekukuta hapa hospitali. Na muda gani hapa hospitali?
Hivi hapa nishekala hapa makuta ya.
Baada ya kumaliza maongezi na wanyonge hawa ndani ya hospitali hii ya Kagando, tumeona sio vyema kupita kwenda bila kufanya maongezi kidogo na kuweza kuongea machache pamoja na mganga huu ambaye ni mganga mkuu wa hospitali hii, ili kuweza kujua mengi zaidi naye kutoka kwake na kuweza kujua mengi kuhusu wagonjwa hawa, ni namna gani wanaishi na ni namna gani ambao wanaendelea pamoja na wagonjwa hawa. Jambo mganga,
Jambo sana mwariri.
kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dr. Marcel Senis.
Dr. Marcel Senis. Unaendelea aje na wagonjwa hawa?
Kwa kweli tunaendelea vizuri na wagonjwa wetu wa hapa Kagando, na wagonjwa wako wanafika, shida ni kubwa hapa kwetu Kagando. Kweli watu wengi hawana pesa, wengi ni wajane, wengi ni mayatima, na kweli pesa hawana. Tuko tunapata shida sana juu ya wagonjwa, kuna watunza, lakini kwa kulipa inakuwa shida. Tatizo kwanza, pesa ya kula wewe peke ni problem. Sasa ukiapata sasa ile makuta ya kukia kwa hospitali, na wengi wako na kufia mu manyumba ni juu ya kukosa pesa. Kwa kweli Kagando watu wanakufa, unasikia wanalalamika usiku, shida, wanakosa pesa za kwenda kujipimisha na kujitunzisha. Tunapata ile shida sana.
Na ni namna gani ambapo mnawapokea wagonjwa pindi wanapokuja hapa hospitali?
Kweli wagonjwa tunawapokea paske selo serment d'Hippocrate il faut tunahudumia kwanza mgonjwa japokuwa hana kitu, tuko tunawakamata, tunawapokea, tunawatunza, na kweli wakifika kwa hospitali wako wanapona. Wakipona shida ni kulipa. Kwa kweli hakuna mwako nafika si anatoka tunapata vitu fulani fulani madefo fulani, hapana, tunawahudumia wanapona. Tatizo ni ile ya kulipa hospitali. Mezosi hata chakula ya kukula mgonjwa anakuwa hospitali problem, hana hata savo, hana hata chai. Sisi tunaona wengine wagonjwa unaona wanahudumia ususuhi na chai me hapa Kagando Muraza kwa ujumla, hata kule Kala biko nafika hapa shida kabisa, na kukula ni shida
Na ni namna gani ambapo mnaichukulia hiyo hali ya wagonjwa kukosa pesa ya kuweza kulipa hapa kwa hospitali yenu? Mnawachukulia aje hao wagonjwa?
kwa kweli. Ile nayo inaleta ingine dega hospitali, kwa kuwa tuko tunawasaidia zile maproduit tunawapatia. Sasa ile produit tukimpatia anakia kosa pesa ya kulipa, inakuwa inashusha stock par rapport ya mwingine mgonjwa akifika kutane kitu kiko chini na hawajakilipa, na tuletea tatizo juu ya kuuza zingine dawa. Lakini tuko tunaangalia kisi tuko tunaunganisha kwa kusaidia watu kama hisi tunaweza kwa uwezo wetu tunawasaidia, lakini tuko tunapata shida tukimtunza anafanya mawiki matatu ile maproduit ashazikonsome, mwingine akikuya nani mwata anakosa gisi ya kupata ile matunzo mzuri, tunakuwa obligé tena tumtafutie tena shi peke ile iko natutatiza sana kwa maendeleo ya kazi hapa Mkagando. Tukawa tunaziomba hii S company yenye ilifika hapa kuangalia au batu hapa antuka bangalie kisi wanezi fanya mamiradi fulani fulani mu batu ikrema association mwao ba vulnerable, angalie ma tranche d'âge, angalie watu fulani fulani kisi baliona na ba handicap, bangalie kisi wanezi fanya association kwa ajili baangalie kama wanaweza kuwa hata na ka unité de production fulani inaweza basaidia bakuwa natosha mele kidogo juu ya kuwa natia kesi ya kusaidia mmoja anaweza gonjwa manatosha mkesi yao wanakia angalia kisi wana tunisha mwenza ile ndio saidia bafanye descente sur terrain, bafanye ba créer association ya ile makundi ya watu biko hapa Mkagando réellement ni wa maskini.
Na kwa viongozi ambao wanatufata na kutusikiliza muda kama na huu, unaenda kuambia nini kuhusu hiyo hali ya wagonjwa hapa Kagando? Wanakuja hospitali wanapata matibabu ili kupata pesa ili kwamba waweze kuachiwa huru mumo hospitali, unawaambia nini?
Nashukuru sana kwa ile swali, ni mzuri sana. Naweza nikasema hivi, S company naweza penda tufanye nao partenariat kidogo, tuwe tunaongea nao wale wagonjwa wakifika Naita coordo wa AC Company waambie hapa tunapata wagonjwa fulani, na kama ile équipe yake inaweza fika sur terrain inaangalia ndio wagonjwa wako hapa, juu ibasaidie, na Mungu atakuwa akisaidia ile AC Company na ule mfadhili wayo atakuwa akisaidia sana watu wa Kala. Ile ndakuwa nikishukuru sana nikisema ndezi luma partenariat juu na mimi nione kama batu wako nasema hapana, AC Company kupitia mganga fulani iko nasaidia watu. Ile ndezi lomba ile upatanisho entre mimi na AC Company, tuangalie sisi tutasaidia hii population yenye iko vulnerable hapa Kagando hapa Kala.
Na kisha mkurugenzi wa AC Company kufanya hili tendo hapa kwa hospitali yako, unaenda kumwambia neno gani ya shukrani?
Nashukuru sana kwa yeye mkurugenzi wa AC Company kwa kuwa watu hapa antuka kupata hii sukari yenye ulileta hapa inakuwa ni shida sana. Shida sana. Hivi nashukuru sana, najua hao wenye biko ndani magharibi mwiki baridi watakunywa chai, busubuhi watakunywa chai, na wengine wenye wako na nguvu kidogo watakunywa chai, gisi walisema watapiga mabui. Ile ni mzuri sana. Tunashukuru sana kwa hiki kitendo kenye unaonesha kwa kupatia wagonjwa na hawa wanyonge hii sukari. Antuka Mungu akuzidishie kwenye ulitoa, ili isikue leo tu ukuwe nafanya ile kwesa habitude kabisa. Tunashukuru sana kabisa ku jina ya hospitali, tunashukuru kabisa.
Na mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, tumemaliza kama hivi kile ambacho kimetuleta hapa kwa siku ya leo, ambayo ilikuwa ni PEAPED sauti ya wanyonge, ambayo ilikuwa ni mpango ambao imeandaliwa na mkurugenzi wa AC Company pamoja na kundi lake nzima. Tupo hapa kwa siku ya leo na tumemaliza yale ambayo tumeenda kuipangilia, ambapo ni kufanya mahojiano na msaada au kidogo na wanyonge hawa ili kuweza kusikia sauti zao na kuzifikisha kwa ngazi za juu. Tumemaliza kama hivi na tutakwenda kuwauliza wamejisikia aje, kisha msaada huu mnakwenda kumwambia mkurugenzi nini? Asante. Kama unavyosikia wamesema asante na wanashukuru sana kwa msaada wa leo. Tunakuagi tukisema chao.
PEAPED, sauti ya wanyonge, ni mpango ambao unahusika na kubadilishana fikra pamoja na kutoa msaada kwa wasiojiweza, wajane, mayatima, wale ambao wapo katika hali ya kukata tamaa. Mazumuni ya mpango huu ni kutaka kufikisha sauti za wanyonge, sauti za hawa wasiojiweza kwako wewe ambao unaangalia video hii, ambaye pia tunaamini kwamba una moyo wa kusaidia. Dola yako moja inaweza kumpa faraja mjane huyu, mgonjwa huyu, ambaye unaweza kumsaidia kupitia dola yako moja ya sukari, majani chai, japo uji wa kumpa faraja kwa siku moja, kwa sababu hawa wanaishi bila kuwa na matumaini, wanaishi muda wote kwa kukata tamaa. Ungana nasi kupitia shirika letu la AC Company chini ya udhamini ya uongozi wa AC Company Faith in Tomorrow. Tupe dola yako moja, tupe msaada wako, tutaufikisha kwa hawa walengwa.